بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuamsha tukiwa tuko salama, lakini pia akatujalia tukawa tumeiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo ya Ijumaa, ni kupewa fursa ya kuweza kuianza siku hii kwa kuiswali salatu subhi, kitu ambacho wengine hawajajaliwa baada ya kuwa wenyewe pia hawako tayari na hawakuwekania ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akiniamsha salama nitaianza siku yangu kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuta Muislamu amekurupuka, ameanza mihangaiko yake bila kuona umuhimu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuiswali swala hii ya subhi. Kwa hiyo wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia umeianza siku yako kwa ibada, hii ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Al-Fiqhu al-Muyassari fi Dhawi al-Kitabi wa Sunnah, leo tutaanza albabu tasi'u, mlango wa 9, fi najasati wa kaifiyati tathhiriha. Mlango huu unahusiana na najisi, lakini vile vile na namna ya kuzitwaharisha najisi. Kwa hiyo tutajua najisi ni vitu gani ambavyo ni najisi, lakini pia vitatwaharikaje. Kwa hiyo mlango huu utazungumzia mambo hayo. Wa fihi masail, na ndani ya mlango huu kuna masala nyingi. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, taarifu najasati au taarifu najasa, maana ya najisi.
Wa nau'aha, na aina za najisi. An-najasatu hiya kullu ainin mustaqdharatin, najisi ni kila kitu ambacho ni kichafu. Amara shari'u bijtinabiha, sheria imeamrisha watu kujiepusha na kujiweka mbali na kitu hicho. Wahiya nauani, na najisi ziko aina mbili, najasatun ainiyatun au haqiqiyya, najisi ambayo kitu hicho chenyewe ni najisi. Wahiya allati la tathuru bihalin, nayo ni najisi ambayo haitwahariki kwa hali yeyote ile. Lianna ainaha najisatun, kwa sababu yenyewe ni najisi. Karauthi lhimari, kama vile kinyesi cha punda, wadami, na damu, walbauli, na haja ndogo. Kwa hiyo huwezi kusema leo nataka nikitoharishe kinyesi cha punda mpaka kitoharike. Huwezi kukitoharisha kwa sababu chenyewe ni najisi. Huwezi kuitoharisha damu useme kwamba leo naiosha damu naitoharisha mpaka itoharike. Haiwezi kutoharika kwa sababu yenyewe ni najisi. Kwa hiyo huwezi kusema ngoja nitoharishe haja ndogo mpaka itoharike iwe ni tohara. Haiwezi kutoharika kwa sababu yenyewe ni najisi. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya najisi, kitu ambacho chenyewe ni najisi. Thania, aina ya pili, najasatu hukumia, ni najisi ya kihukumu. Wa hiya amrun i'tibariyun, nayo ni jambo ambalo limezingatiwa. Yaqumu bil a'dha'i, ambacho kitu hicho kinakipata kiungo. Wayamna'u min sihhati salati, na kitu hicho kinazuia kuswihi kwa swala. Wayashmalu alhadath alasghara, na inajumuisha hadathi ndogo. Alladhi yazulu bilwudhu'i, hadathi ndogo ambayo inaondoka kwa kule mtu kutawadha. Kalghaiti, kama vile haja kubwa. Mtu anapokuwa amepatwa na haja kubwa anatakiwa kujitoharisha na kuosha mahala ambako imetoka haja kubwa pawe pasafi. Hapo tayari akishamaliza basi anatawadha na anakuwa tayari yuko sawa katika kuendelea na ibada zake. Wal hadatha al-akbara, na hadathi kubwa, alladhi yazulu bilghusli, hadathi kubwa ambayo inaondoka kwa kule mtu kuoga, kaljanabati, kama vile janaba. Kwa hiyo najasatu hukumia ni najisi ambayo inakipata kiungo au inaingia katika kiungo au katika nguo au katika mahala pa kuswalia. Nguo ilikuwa tahara lakini baadaye ikaingiwa na najisi. Mwili ulikuwa tahara lakini baadaye ukaingiwa na najisi. Sehemu ya kuswalia ilikuwa iko tahara lakini baadaye ikaingiwa na najisi. Hii najisi inaitwa najasatu hukumia. Wal aslu alladhi tuzalu bihi najasa, na asili ya kitu ambacho kinaondosha najisi, huwa almau, ni maji. Fahuwa alaslu fi at-tathhiri, maji ndiyo asli ya kujitoharisha. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, wayunazzilu alaykum minas samai ma'an, na anakuteremshieni kutoka mawinguni maji. Kwa ajili ya nini? Liyutahhirakum bihi, ili awataharisheni kwa kupitia maji hayo. Wahiya ala thalathati aqsami, na najisi iko katika vigawanyo vitatu. Najasatun Mughalladhatun, kuna najisi ambayo inaitwa najisi nzito. Wa hiya najasatul kalbi, na najisi nzito ni najisi ya mbwa. Wama tawallada minhu, na kile kilichozalikana kutokana na mbwa. Hiyo ni aina ya kwanza ya najisi. Aina ya pili ya najisi, najasatun mukhaffafa, najisi ambayo ni nyepesi. Wa hiya najasatu baulil ghulami, nayo ni najisi ya haja ndogo ya mtoto wa kiume, mtoto mdogo wa kiume, alladhi lam yaakul at-ta'ama, ambaye hajaanza kula chakula, bado ananyonya maziwa ya mama, hajaanza kula chakula wala hajaanza kunywa chochote, uji na vitu vingine. Hii inaitwa najasatu mukhaffafa, ni najisi ambayo ni nyepesi. Tatu, najasatu mutawassitwa, najisi ambayo ni ya kati na kati. Wa hiya baqiyatu najasati, nayo ni bakia ya najisi zingine, kalbauli, kama vile haja ndogo, walghaiti, na haja kubwa, walmaitati, na kitu kilichojifia, mnyama aliyekufa bila kuchinjwa au ndege aliyekufa bila kuchinjwa. Hiyo inaitwa ni najisi ya kati na kati. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, al-ashya'u allati qama ad-dalilu ala najasatiha, vitu ambavyo dalili imesimama, dalili zimeeleza juu ya kuwa kitu hicho ni najisi. Awalan, kwanza, baulul adami, haja ndogo ya mwanadamu, wa adharatuhu, na haja kubwa ya mwanadamu, wa qai'uhu, na matapishi yake. Illa baula sabiyi, isipokuwa haja ndogo ya mtoto mdogo wa kiume, alladhi lam yaakul at-ta'am, ambaye hajaanza kula chakula, fayaktafi birashihi, inatosheleza kunyunyizia au kumwagia maji. Lihadithi Ummu Qaisi binti Mihsan, kwa hadithi ya Ummu Qais. Huyu Ummu Qaisi annaha atat bibnin laha saghirin, alikuja na mtoto wake mdogo, lam yakul at-ta'ama, ambaye hajaanza kula chakula, ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Mtume, Mtume akamchukua yule mtoto, faajlasahu fi hijrihi, akamketisha juu ya mapaja yake. Wakati anaendelea kumshikilia yule mtoto, fabala ala thawbihi, yule mtoto akaenda haja ndogo juu ya nguo za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadaa bima'in, Mtume akaitisha maji kwamba leteni maji. Fanadhahu, akanyunyizia maji, walam yaghsilhu, na hakuiosha nguo yake. Alichofanya amenyunyizia tu maji na wala nguo hakuiosha, kwa sababu huyo alikuwa ni mtoto ambaye hajaanza kula chakula. Amma baulul ghulami alladhi yaakulu at-ta'ama, ama haja ndogo ya mtoto ambaye tayari ameanza kula chakula au ameanza kunywa uji. Wakadha baulul jariya, na vile vile haja ndogo ya mtoto wa kike ambaye hajaanza kula chakula wala hajaanza kunywa chochote, fa innahu yughsalu kabaulil kabir, hakika haja yake ndogo ya mtoto huyo wa kike inaoshwa kama ambavyo inaoshwa haja kubwa, haja ndogo ya mtu mkubwa. Hiyo ni sheria na hayo ndio mafundisho ya Uislamu. Na kitu kikifundishwa basi Muislamu hatakiwi kuanza kusema kwa nini hapa imekuwa hivi, kwa nini hapa imekuwa hivi. Hayo ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkojo au haja ndogo ya mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula chakula, mkojo huo umeitwa ni najisi ambayo ni hafifu, najisi nyepesi, inamwagiwa tu maji kidogo. Ama haja ndogo ya mtoto wa kike ambaye pia hajaanza kula chakula au hajaanza kunywa uji, mkojo wake unakoshwa kama ambavyo unaoshwa mkojo wa mtu mzima. Thania, addamu almasfuh, damu yenye kutoka kwa kuchupa, damu yenye kumwagika. Min alhayawani almaakuli, kwa mnyama ambaye analiwa nyama. Amma addamu alladhi yabqa fi lahmi, ama damu ambazo zinabaki katika nyama, waluruq, na damu ambazo zinabaki katika mishipa, fa innahu tahirun, damu hiyo ni tahara. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, au daman masfuha, au damu ambayo inatoka kwa kumwagika. Ndipo unakuta watu wengi anapochinja mnyama, amechinja ng'ombe, anaikinga ile damu kwenye chombo, au akichinja mbuzi anaikinga ile damu, baadaye ima mtu anakunywa ikiwa tumbichi hivyo hivyo, au mtu anaipika, inapikwa vizuri, alafu baadaye watu wanakuwa ni wenye kuila. Damu hiyo ni haramu, haifai kuliwa wala haifai kunywewa. Wa huwa alladhi, nayo ni damu ambayo yuraqu wa yansabu, ni ile damu ambayo inamwagika na inatiririka. Damu hiyo inakuwa ni haramu, ni najisi, haifai kutumika. Ama damu ambayo imebaki katika nyama, mtu asije akasema kwamba damu, tumeambiwa damu ni najisi, kwa hiyo hata nyama tunatakiwa niitoharishe, niioshe mpaka damu iishe. Hapana, ile damu ambayo imebakia katika nyama au imebakia katika mifupa au imebakia katika mishipa, damu hiyo haina shida, unaruhusiwa kupika nayo wala hamna tatizo. Thalithan, tatu, baulu wa rauthu kulli hayawanin ghairi maakuli lahmi, kinyesi na mkojo wa mnyama ambaye nyama yake hailiwi. Kalhirri walfaari, kama vile mkojo wa paka au kinyesi chake au mkojo wa panya na kinyesi chake ni najisi. Kwa hiyo mkojo au haja ndogo ya mnyama ambaye haliwi nyama na kinyesi chake ni najisi. Ama mkojo au kinyesi cha mnyama ambaye analiwa nyama yake, unapokupata mkojo huo sio najisi au kinyesi hicho sio najisi. Mfano kinyesi cha ng'ombe au mkojo wa ng'ombe au wa kondoo au wa mbuzi sio najisi. Almaitatu, nne, miongoni mwa vitu ambavyo ni najisi, almaitatu ni mnyama aliyekufa bila kuchinjwa. Wa hiya ma mata hatfa anfihi, ni mnyama aliyejifia mwenyewe, min ghairi dhakatin, bila kuchinjwa, sharia, bila kuchinjwa kisheria. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, illa an yakuna maitatun, illa an yakuna maitatan, isipokuwa kama itakuwa mnyama amejifia, ni mfu nyamafu, hiyo itakuwa ni najisi na haifai. Wayustathna min dhalika maitatu samaki, na huvuliwa katika hivyo vitu vilivyojifia bila kuchinjwa ni najisi, inavuliwa maiti ya samaki. Ukikuta samaki amekufa, owe ni kumla tu, samaki hachinjwi. Waljaradi, na nzige, Nzige hachinjwi, ukikuta amekufa wewe ni kuchukua na kula. Wama la nafsa lahu saila, na mdudu yeyote ambaye hana damu ya kutiririka, fa innahu tahiratun, hakika mdudu huyo ni tahara. Khamisan, almadhiyu, madhi, wa huwa ma'un abyadun raqiqun lazijun, ni maji meupe. Madhi ni maji meupe mepesi, yakhruju inda almulaaba, ambayo hutoka mara nyingi mtu anapocheza na mke wake, au tadhakkuri aljimai, au mtu akakumbuka kufanya ibada na mke wake. La bishahawatin, huwa yanatoka bila ya kutamani, wala dafqin, na wala hayatoki kwa kuchupa. Warubama la yahisu bikhurujihi, na wakati mwingine mtu yawezekana hahisi, yani hahisi kwamba maji hayo yanatoka. Wa huwa najisun, maji hayo vile vile madhii ni najisi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, alimuuliza kunako na madhii, akamwambia tawadha waghasil dhakaraka, na osha utupu wako wa mbele. Pale yalipotoka madhii unatakiwa upaoshe, yaani min almadhii, osha kutokana na madhii. Walam ya'muru fihi bilghusli, na Mtume hakumwamrisha Ali akaoge, takhfifan wa raf'an lilharaji, kwa ajili ya kuleta wepesi na kuondoa uzito katika dini. Li'annahu mimma yashuqqu alihtirazu minhu, kwa sababu madhii ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vigumu sana mtu kujikinga navyo. Kwa hiyo mtu anapopatwa na hali hiyo ajue tu kwamba hapo imetoka najisi, atasafisha pale ambako nafsi na hiyo najisi imeingia, atasafisha vizuri na atakuwa ni mwenye kutawadha na kuendelea na ibada zake kama kawaida. Sita, alwadiyu, wadi vile vile ni najisi. Wa huwa ma'un abyadhun takhinun yakhruju ba'da albauli, ni maji meupe vile vile ambayo haya yanakuwa ni mazito kidogo, mara nyingi yanatoka baada ya mtu kwenda haja ndogo. Ndipo mwisho kabisa baada ya kumaliza haja ndogo anaona maji hayo yanatoka. Waman asabahu fa innahu yaghsilu dhakarahu, mtu atakayepatwa na hali hiyo atakachokifanya ataosha tupu yake ya mbele, wayatawadhau, na atatawadha, wala yaghtasilu, na wala hatokuwa ni mwenye kuoga. Saba, damul haidhi, damu ya hedhi inayotoka kwa mwanamke, kama fi hadithi Asma binti Abi Bakari radhiyallahu anhu, kama ilivyo katika hadithi ya Asma binti Abi Bakari radhi za Allah ziwe juu yake, qalat, amesema jaat imra'atun ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalat, akauliza akasema, ihdana yusibu thawbaha min dami alhaidh, asema mmoja wetu anaweza akapatwa, zinaweza zikapatwa nguo zake min dami alhaidhati, na damu ya hedhi. Inawezekana mmoja wetu nguo zake zikachafuka kutokana na damu ya hedhi. Kaifa tasna'u, vipi atafanya? Faqala, Mtume akasema, tahuttuhu. Mtume akamwambia ataisugua ile damu. Tahuttuhu, ataisugua hiyo damu na kitu, ima anaweza akaisugua na jiwe au anaweza akaisugua na kijiti na kitu chochote kigumu. Anaanza kwanza kuitoa na kitu, Aisugue kwanza iondoke ile damu. Thumma taqrusuhu, kisha sasa atachukua maji atasugua kwa mikono yake, atamwagia maji na kusugua kwa mikono yake. Taqrusuhu bilma'i, atasugua kwa maji. Thumma tandahuhu, kisha ataikung'uta ile nguo. Thumma tusalli fihi, kisha ataswali nayo. Almuhimu kiufupi ni kwamba atakachokifanya mwanamke ambaye nguo yake imeingia damu ya hedhi, ataiosha tu hiyo sehemu vizuri ili iweze kuondoka hiyo damu, na kisha ataendelea na kufanya ibada. Kwa Mtume kuelekeza kwa maelekezo haya, zamani hapakuwa na sabuni. Kwa hiyo ameelekeza kwamba kwanza ianze kuondolewa na kutolewa ile damu kwa kitu chochote, ima ni kwa kijiti au kwa jiwe, itolewe ile damu. Baada ya kutolewa, basi atasugua tena kwa kutumia mikono yake, baada ya kuwa tayari amekwisha kuweka maji. Almuhimu ni kwamba inatakiwa ile najisi iondoke katika nguo. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, kaifiyatu tathiru najasa, namna ya kuitwaharisha najisi. Kwanza, idha kanat najasatu fil ardi wal makani, ikiwa najisi iko katika ardhi na sehemu ambayo mtu anahitaji kuswali, fahadha yakfi fi tathhiriha, hapo itatosha kutwaharisha sehemu hiyo. Ghaslatun wahidatun, kwa kuosha mara moja. Tadhhabu biaini najasati, kwa ajili ya kuondoa ile najisi yenyewe iondoke isionekane tena. Fayasubbu alaiha almaa, atamwagia juu yake maji maratan wahida, mara moja. Liamrihi sallallahu alayhi wasallama, kwa amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, alipoamrisha bisabbi almai, alipoamrisha kumwagiwa maji ala baulil a'rabiyi, juu ya mkojo wa yule Mwarabu alladhi bala fil masjidi, ambaye alikuja akakojoa msikitini. Nafikiri watu wanakumbuka kisa hicho. Mwarabu wa mbugani mshamba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikiliza darsa. Baada ya kusikiliza darsa au wakati anaendelea kusikiliza darsa, akabanwa na mkojo, akasimama tu pembeni mwa msikiti kwa ndani, akawa amekojoa. Watu wengine wakamkemea, wakataka kumpiga kwamba inakuwaje wewe unakojoa msikitini? Mtume akamwambia mwacheni kwanza amalize kukojoa, msimkatishe. Kwa sababu kukatisha mtu anapokuwa yuko katika haja ndogo, jambo hilo lina madhara. Kwa hiyo mwacheni kwanza amalize, alafu ndio tutajua namna ya kumuelimisha. Basi akaachwa akamaliza. Alipomaliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelimisha kunako na msikiti, akamwambia bwana, haya mambo hayafanyiki msikitini. Ukitaka kukojoa utakwenda chooni, na huruhusiwi kukojoa msikitini. Na kisha akawaamrisha masahaba zake wamwagie pale alipokojoa yule sahaba yule Mwarabu, akawaamrisha wamwagie maji kwa ajili ya kuitoharisha sehemu hiyo. Kwa hiyo kama najisi iko katika ardhi, iko katika sehemu ambayo unataka kuswali, basi unatakiwa kumwagia tu maji mara moja, basi inaondoka ile najisi na sehemu hiyo itakuwa imetoharika. Idha kanat an-najasatu ala ghairi al-ardi, itakapokuwa najisi haiko katika ardhi, ka an yakuna fi thawbi, kama vile kuwa katika nguo, au fil ina, au iko katika chombo. Fa in kanat min kalbin, ikiwa najisi hiyo itakuwa ni ya mbwa, walagha fil inai, amelamba chombo, fala budda min ghaslihi sab'a ghaslatin, hapana budi kuosha mara saba. Chombo ambacho kimelambwa na mbwa unatakiwa kukiosha mara saba. Ihdahunna biturabi, moja ya hizo mara saba utachanganya na mchanga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema, idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, mbwa anapolamba chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'an, akioshe mara saba. Ulahunna Moja katika hiyo mara saba, biturabi, aoshe kwa mchanga. Wa hadha alhukmu amun fil inai wa ghairihi, na hukumu hii inaenea katika vitu vyote, katika chombo wa ghairihi, na katika vitu vingine, kathiyabi, kama nguo, kama imelambwa na mbwa unatakiwa kuiosha mara saba, na moja katika hizo mara saba uweke mchanga. Walfurshi, na tandiko. Kwa na vitu vingine, kila kitakachopitiwa na mbwa kikalambwa unatakiwa kukiosha mara saba, na moja katika hizo mara saba uweke mchanga. Ama najasatul khinzir, ama najisi ya nguruwe, fasahihu annaha kasairi najasati. Sheikh anasema kauli ambayo ni sahihi, najisi ya nguruwe ni kama najisi zingine, yakfi ghasluha maratan wahida, inatosha kuosha mahala pake palipopatwa na najisi ya nguruwe kuosha mara moja. Tadhhabu biaini najasati, itakuwa imeondoka ile najisi yenyewe. Wala yushtaratu ghasluha sab'a marati, na wala haishurutishwi kuosha mara saba kama vile najisi ya mbwa. Sheikh anaposema fasahihu, ina maana kuna kauli nyingine ambayo inasema najisi ya nguruwe vile vile inaoshwa mara saba, lakini kauli ambayo ni sahihi na ni ya sawasawa, najisi ya nguruwe ni kama najisi zingine, itaoshwa tu mara moja na si mara saba. Wa in kanat an-najasatu min al-bawl wal-ghaiti wad-dami, na ikiwa najisi itakuwa ni haja ndogo na haja kubwa na damu, wa nahawiha, na mfano wake, fa innaha tughsalu bilma'i, hakika najisi hiyo huoshwa kwa maji, ma'al farki wal asri, pamoja na kusugua na kukamua. Yani kama ni nguo imepatwa na najisi, wakati unaosha unasugua vizuri kwa vidole vyako, unasugua vizuri, lakini vile vile unakamua vizuri, hatta tadhhaba watazula, mpaka iondoke hiyo najisi. Wala yabqa laha atharun, na isibakie athari ya najisi. Wayakfi fi ghasliha maratan wahida, na inatosha kuosha hata kama ni mara moja. Wayakfi fi tathhiri bauli alghulami, na inatosha kutoharisha mkojo wa mtoto wa kiume ambaye lam yaakuli taama, hajaanza kula chakula, annudhu, kwa kule kunyunyizia tu maji. Wa huwa rashuhu bilma, ni kunyunyizia maji tu kidogo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yughsalu min bauli aljariya, huoshwa sehemu ambayo imepatwa na mkojo wa mtoto wa kike, wayundahu, na hunyunyuziwa maji, min bauli alghulami, sehemu ambayo imepatwa na haja ndogo ya mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula chakula. Wal hadithi Ummi Qaisi binti Mihsani almutaqaddim, na vile vile ushahidi mwingine ni hadithi ya Ummu Qaisi ambayo tumeipita hivi punde. Amma jildul maitati maakulatun allahmi, asema ima ngozi ya mfu, ngozi ya mnyama ambaye amejifia hajachinjwa, lakini ni mnyama ambaye angechinjwa nyama yake ingeliwa, fa innahu yatuhuru bidibaghi, hakika hutwaharika kwa kupigwa rangi. Kule mashineni inapelekwa inapigwa rangi ambayo imewekwa dawa, inakuwa imetwaharika na watu wanaweza wakaitumia ngozi hiyo. Ndio watu watatumia ima ni viatu vya ngozi vinatengenezwa, au ni mikanda au ni vitu vingine, itafaa kutumia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema, ayyuma ihabin, ngozi yeyote, dubigha, itakayopigwa rangi, faqad tahura, hakika itakuwa imetoharika. Wa damu alhaidhi taghsiluhu almar'atu min thawbiha, na damu ya hedhi ataosha mwanamke nguo yake, bilmai, kwa maji, thumma tandhahuhu, kisha ataikung'uta, Thumma tusalli fihi, kisha ataswali nayo. Kama ni nguo yake hiyo moja, hana nguo nyingine, anaweza akafanya hivyo. Lakini kama ana nguo nyingine, anaweza baada ya kuiosha akaianika ikakauka. Lakini kama hana nyingine, ni kauka ni kuvae, hapo sasa anaweza akaiosha na akaikung'uta vizuri na akaingia ndani ya ibada na akaswali. Fa'ala almuslimi an yahtamma bitaharati minan najasati, Muislamu anatakiwa afanye umuhimu kujitoharisha kutokana na najsi fi badanihi, katika mwili wake. Anapotaka kuswali ahakikishe mwili wake hauna najsi. Wa makanihi, na sehemu ya kuswalia, sehemu anakotaka kuswali ahakikishe kwamba haina najisi. Wa thawbihi alladhi yusalli fihi, na nguo zake ambazo anataka kuswali nazo ahakikishe kwamba hazina najisi. Liannaha shartun lisihhati sala, kwa sababu kutoharisha mwili na kutoharisha sehemu ya kuswalia na kutoharisha nguo ni sharti ya kuswihi swala ya mtu. Endapo mtu ataswali katika sehemu ambako kuna najisi, swala yake haitokubalika. Na ikiwa mtu ataswali na nguo ambazo zina najisi, swala yake haitokubalika. Na ikiwa mtu ataswali na katika kiwiliwili chake kuna najisi, ajue ya kwamba swala yake haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuliona jambo hili la kujitoharisha kutokana na najisi ni jambo ambalo ni la muhimu na la msingi, ili swala yake iweze kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo itakuwa ni mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.